Donald Trump amepata ushindi mkubwa kwenye kinyang'anyiro cha kwanza cha kuwania kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Marekani wa mwaka huu kwa tikiti ya chama cha Republican hapo jana, ushindi unaothibitisha jinsi alivyo na nguvu kwenye chama hicho na alivyo mpinzani wa kweli wa rais aliyepo madarakani Joe Biden wa chama cha Democrat, licha ya kukabiliwa na mkururo wa kesi mahakamani. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
This has been an incredible experience. The people
Hili ni tukio la fahari kubwa. Hii ni mara ya tatu kwa sisi kushinda, lakini huu ni ushindi mkubwa kabisa. Walisema ukishinda kwa asilimia 12 ni ushindi mkubwa. Hilo litakuwa jambo gumu kulifikia, lakini nadhani tumepindukia mara mbili na kisia hata pengine imepindukia mara tatu.
tripled it, maybe.
Ni Trump huyo akiwashukuru wapiga kura wa chama chake kwenye uchaguzi huo uliofanyika jana katika jimbo la Iowa. Bilionea huyo mwenye umri wa miaka 77 alipata asilimia 51 ya kura, akifuatiwa na gavana wa Florida Ron DeSantis aliyepata asilimia 21 na balozi wa zamani wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley aliyepata asilimia 19. Huu unatajwa kwa ushindi mkubwa zaidi kuwahi kupatikana kwa mtiania kuwania urais kupitia Republican tangu ule wa Bob Dole aliyeshinda kwa tofauti ya asilimia 12.8 mwaka 1988. Ushindi wa Trump wa jimbo hilo unaonyesha kutokuyumba kwa wafuasi wake hata baada ya uvamizi wa tarehe 6 Januari 2021 dhidi ya jengo la bunge Capitol Hill na mashitaka 91 ya uhalifu dhidi yake kwa kujaribu kuyapindua matokeo ya uchaguzi wa 2020, kukutwa nyaraka za siri baada ya kuondoka madarakani na kughushi taarifa za malipo ya fedha kwa mwigizaji mmoja wa sinema chafu. Badala ya kumdhoofisha, matatizo ya kisheria ameyatumia Trump kuchangisha fedha na kuongeza ufuasi wake, akijenga hoja kwamba yeye hana kosa lolote lile, bali amefanywa tu kuwa mbuzi wa kafara katika mchezo wa kumsaka mchawi. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wapiga kura Republican wanaamini madai ya uongo ya Trump kwamba ushindi wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 uliibiwa, wakisema hawadhani ikiwa ni kweli Joe Biden alimshinda kihalali Trump. Zaidi ya asilimia 60 wanasema kuwa bado Trump anafaa kuwa rais wa Marekani hata kama atatiwa hatiani kwa uhalifu anaoshtakiwa nao. Kihistoria, jimbo la Iowa limekuwa likichukuliwa kama kigezo cha mwenendo wa uchaguzi kutokana na kuwa kwake la awali kwenye kalenda ya kampeni, lakini si kila mara mshindi wa jimbo hilo huwa anamalizikia kwa mgombea wa urais kama ilivyotokea mwaka 2008, 2012 na 2016. Lakini Trump anataka kuharakisha mchakato huo ambao kwa kawaida unachukua miezi kadhaa kwa kuhakikisha kuwa anapata ushindi mkubwa kwenye uchaguzi wa awali ili kuwalazimisha washindani wake kujiondoa na mapema. Wa kwanza kufanya hivyo alikuwa ni Vivek Ramaswamy ambaye baada ya kupata asilimia 8 tu ya kura hapo hapo jana alitangaza kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho na badala yake kuwataka wafuasi wake wamuunge mkono Donald Trump.